Leo hii kwenye stori za kitaa.
Okay, naam, asante sana ndugu watazamaji wa B Mambo TV, uko nami mkali wako Msati KM Jeda. Baadhi wengi wanapenda kuniita Vasco Timida kama jina la utani, kwa ukiniita hivyo utakuwa hujakosea. Bwana, leo kwenye mic za studio nzima ya B Mambo TV nimepata bahati ya kukutana na mzee wangu ambaye nafikiri kuna skendo ambazo zipo trending sasa hivi kuhusiana na mzee huyu. Lakini pia nikukumbushe wewe kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia nyama ya B Mambo TV, nikukumbushe tu usahau kucomment kwa napata mnyama yetu kila kunapokucha. Bwana, tupo naye mzee wangu wa faida sana hapo, huenda kwa majina nikawa namjua, lakini wewe ukawa au litambue jina lake. Kwa hiyo inabidi tumuulize ili tupate kulijua jina lake kiundani zaidi. Habari, inaendaje mzee?
Salama babu.
Unaendeleaje mzee wangu?
Kwema kabisa.
Familia?
Familia nakaja kabisa.
Watoto wote ni wazima?
Mtoto wanakaja kabisa.
Okay. Labda huenda baadhi ya watu ambao wanatufuata sasa hivi wanaweza kutamani kulijua jina lako. Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Mfu.
Okay. Mfu.
Mfu.
Hivi unaweza kutuambia nini maana ya jina hilo limekuja kwa shida gani?
Mimi nilikuwa mzima nikafa, nikaja kufufuka tena.
Okay. Yaani ulifariki afu ukafufuka.
Ndio.
Kipi ambacho unaweza kutumaanishia kwamba ulikufa alafu ukafufuka?
Nilikufa tu na kufufuka sasa na wengine watu.
Ah, okay.
Sina alama yoyote ya kusema alifariki au hivi.
Okay.
Lakini nilikufa na nikaonekana nikafufuka tena.
Okay. Ulifariki ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa kama mwaka wa 2012 hivi.
Mwaka 2020, mwaka 2022, eh?
22.
Okay. Ukaja kufufuka mwaka gani?
Ilifanya juma mbili tu.
Ulifanya wiki mbili kaburi.
Wiki mbili tu ikafufuka.
Okay. Kitu gani ambacho kilisababisha mpaka uje kufariki?
Nilikosea Mungu kidogo sababu nilikuwa mfuasi wa Mungu, nikaja kuingia kwa maneno ingine ingine, Mungu akaniadhibu kwanza vile.
Okay. Ah. Ah, okay, akakuadhibu. Kama kosa lipi ambalo ulifanya wewe kama wewe mpaka aje kuadhibu?
Sababu nilikuwa mwombaji, ikabidi niende kwanza kuonja droge fulani, Mungu akachukia yale, nikafa kwanza.
Ah, okay. Ina maana kidogo kutokana na ile swala ukaenda kidogo kuonja. Ukaenda kuonja mvinyo.
Mvinyo.
Ah, baada ya hapo Mungu akakuadhibu.
Mungu akaadhibu, nikafa juma moja nikafufuka.
Na okay. Okay. Kwenye kanisa ulikuwa na kitengo gani?
Mimi ni pastor.
Ulikuwa ni mchungaji. Na pale ambapo ulienda kunywa kidogo ndo Mungu akawa akupenda.
Akasirika.
Okay. Unaweza kushauri nini wachungaji wenzio huenda labda ambao wanaonja kidogo?
Wachungaji, mchungaji astahili kuonja mvinyo.
Okay.
Mchungaji ni wa kushauria watoto na kuhubiria watu, ndio kazi ya mchungaji tu.
Okay. Okay. Tuachane na swala huenda labda Mungu hataki. Hivi mvinyo inakuwa na madhara yapi kwa binadamu?
Mvinyo na madhara, sababu unaweza ukanywa unajikojolea ndani ya nguo.
Okay.
Unaweza ukanywa utatukana hata mama yako.
Ndio.
Unaweza ukanywa unavua manguo mbele ya watoto.
Okay.
Yote ni kosa.
Hiyo ni madhara. Na hiyo ndio inatokea Mungu kuchukia.
Ili Mungu anachukia sana.
Okay, twende upande wa pili. Huenda labda kule ambako ulipoenda wewe kama unaweza kutuambia kipi ambacho ulichokiona. Maana mpaka mtu uje kurudi, na maana ulikoenda kuna mambo mengi ambayo uliyaona wewe kama wewe. Kipi ambacho umeona kule ambako ulienda mpaka kuja kufufuka?
Paradiso niliona tu ni furaha, kufurahi, kuimba na kuomba.
Okay.
Kuna kingine cha mbaya wala kingine.
Okay. Na mpaka uje kurudi, kipi ambacho kilikusababisha mpaka wakurudishe?
Mungu aliona ni kuje kuambia wengine maneno ya huko.
Okay.
Kanirudisha kwanza vile.
Uje uambie maneno uliyokuta. Kama maneno yapi ambayo alikutuma uje uambie watu?
Ni furaha na hali ya paradiso. Kuna wengine hawajaona paradiso. Mimi nishawahi kuiona.
Ndio.
Ikabidi nirudie ili nije niwahadisie wengine.
Tukiachana na furaha paradiso, kitu gani kingine ambacho kipo kule?
Hakuna chochote kibaya. Ni furaha tu, kuimba na kuomba na kufurahi tu.
Okay. Yes. Yaani kule tukiachana na hiyo kuimba, kuomba, ndio mambo yapo kule sana. Asante sana. Labda tuingie kwenye upande mwingine hapa kuhusiana na swala ambao wanasema kwamba kuna bidhaa ambao wanasema divai. Na nafikiri kwamba Mungu hapendi neno pombe. Lakini unaweza kutuambia nini maana ya divai? Kwa maana kuna baadhi wanasema kwamba divai ni pombe.
Divai si pombe, sababu divai haieleweshi.
Ah.
Divai ni divai tu.
Okay.
Sasa na maziwa.
Divai ni sawa na maziwa. Divai.
Divai.
Na maana wale wanaosema kwamba divai inalewesha, divai sio pombe.
Mwenye kufurahia pombe ndio anasema divai ni pombe.
Okay. Okay, tukisema kwamba tuzungumzie swala fulani kuhusiana na kule ambako ulikwenda wewe kama wewe, tukisema ulikwenda na maana ni peponi, si ndio hivyo? Ulienda peponi. Nafikiri kule kuna huenda labda kuna kitu ambacho walikuja wamekuambia. Maana mtu anapoenda kule anakuja kuambiwa mafundisho ambayo anaweza kufundisha watu kutokana na vile ulivyovikuta na vipi ambavyo mtu anaweza kuvifanya na vipi ambavyo vinaweza kuwa ni vibaya kwake.
Ndio.
Unaweza kutuambia nini ambacho ulitumwa kuja kutuambia sisi?
Nilitumwa nijewaambia vijana wawe tu naomba Mungu.
Ndio.
Waheshimu kanisa na waheshimu wazazi.
Ndio.
Wasiwe watu wa mivinyo mivinyo sana.
Ndio. Wa mwabudu Mungu.
Mwabudu Mungu watapata uzima wa milele.
Okay. Dalili za dunia kuisha ni zipi?
Dunia haiwezi kaisha. Haiwezi kaisha. Kizazi kinjo kinaishaka tu na kingine kinakuja. Lakini dunia yote isha hapana haijakuwaka.
Okay. Nafikiri kwamba wewe ni mchungaji. Kuna maneno ambayo huenda labda hapo kwenye Biblia ambako nafikiri kwamba wamesema kwamba kuna dalili ambazo zitatokea na mkiona dalili hizo basi mjue kwamba hiyo ni muonekano wa dunia kuisha.
Mimi mchungaji.
Kama dalili namba moja walisema kwamba mwanaume na mwanaume wakioana, hizo ni mojawapo ya dalili za dunia kuisha. Dalili zingine wakasema kwamba huenda labda mwanamke anaweza akatoka akaenda huko, lakini pia akamwacha mume wake ndani. Wakasema kwamba hizo ni dalili mojawapo za dunia kuisha. Je, unaweza kutuambia nini kuhusiana na hayo maneno?
Hayo hiyo sio dalili ya dunia kuisha.
Ndio.
Hiyo ina kuna mafamilia na mafamilia ya jinsi wanafanyaka vyao. Sababu hautakuja ingia sheria za wazungu kwa watu weusi.
Ndio.
Ni sheria za wazungu zile ni zao zile.
Okay.
Lakini dunia haishaki. Mimi nikifa dunia inaisha kwangu mimi.
Dunia isha. Ndio.
Haitakuwa kuisha kwako hapana.
Okay. Kidogo kama mahubiri kuhubiria watu, huenda labda tunaweza tukapata funzo moja kutoka kwako.
Mimi naweza nikawahubiria tu mkaze tu na maombi tu. Na kanisa kuingia sana. Usipitishe siku ya kwenda kuabudu Mungu. Unamwabudu, unampatia Mungu maombi yako, naye atajibu.
Kutoa sadaka.
Kutoa sadaka si kuabudu Mungu.
Ndio.
Unaweza ukatoa sadaka na hawataikubali.
Okay.
Sababu kuna watu ambao walitoa sadaka, mmoja akatoa mazao ya shamba, mwingine akatoa hela, mmoja ilikubaliwa, mwingine ikakosa kukubaliwa. Sababu gani hakubali moja na zote ni sadaka?
Okay.
Kutoa sadaka si Mungu.
Okay. Ina maana moja ilikubaliwa, nyingine ikakataliwa.
Mwingine kakataliwa. Na zote ni sadaka.
Nini sababu ya ile moja kukataliwa?
Naona ina maana yule alikuwa na dhambi. Huyu alikuwa mwenye dhambi, mwenzake alikuwa mwaminifu.
Ina maana moja alikuwa ni mwenye dhambi.
Na Mungu naye inaonekana anapenda nyama sana.
Anapenda nyama. Ndio.
Sababu anaweza akakubali nyama, anakataa vingine. Kwa nini?
Kama gisi alikubali sadaka ya Esau.
Esau anaacha ya Yakobo.
Okay, nafikiri kwamba tumalizie changamoto la mwisho kuhusiana na upande wako kwa sadaka. Nafikiri kwamba ni changamoto kidogo tunataka tufanye kama challenge fulani kwa mchungaji. Kati ya mtu ambaye ameenda kanisani, akaenda akaingia kanisani, akaomba, akafanya vingine na akatoa angalau kidogo ya sadaka. Huenda labda asishindwe kutoa sadaka, lakini ameenda kanisani na akamwabudu Mungu. Na yule ambaye alifika barabarani akamkuta yatima na mjane, akampatia kidogo ya hela kwenda kusaidia familia yake ama kwenda kutumia siku. Kati ya watu wawili nani amepata thawabu siku hiyo?
Mwenye kupata sababu ni yule mwenye kusaidia yatima barabarani. Sababu ukitoa sadaka kanisani haifiki kwa Mungu.
Ndio.
Sisi wa mapasta ndio tunaikula ile.
Ndio.
Naweza nikawa nakosa mboga nyumbani, ile tu hela wewe unatoa mimi naibeba naenda emelea watoto wangu.
Ina maana yule aliyosaidia wale mayatima.
Yule ndio mwenye anachaguliwa kwa Mungu.
Asante sana. Ushauri namba moja ili tumalizie. Ushauri tu sawa.
Kumbe inabidi ukiwa na hela unakuta mama mjane au unakuta yatima, msaidie tu ule. Ukimsaidia inakubaliwa hapa katika dunia.
Sio. Ina maana sadaka tunaotoaga
Kanisani si sadaka ile.
wanani wanaitumia
Mapasta wanakula. Kama mimi na tumbo hivi, sadaka yako wewe.
dola inakwenda kwa matumbo.
Haifiki nyuma kwa Mungu.
Okay, Okay, naam, asante sana ndugu watazamaji wa Bimambo TV. Nafikiri kwamba ulikuwa nami mkali wako Msati KM Jeda, basi kwa kupenda kuniita Vasco Maeda kama jina la utani. Bwana, nilikuwa naye hapa mchungaji wangu ambaye nafikiri kwamba alikufa na akafufuka. Ametufunza mengi kuhusiana na kule alikoenda, kwamba ni kipi ambacho kilimsababisha mpaka aende kule. Bwana, sina mengi ya ziada wala mengi ya kubonga, kauli mbiu tu, ukisinzia stendi basi ujue bisi itakuacha. Ili usikuache, kumbuka kushare, comment na kusubscribe ili kupata mwanyama yangu kila kunapokucha. Nyuma kamera Mchina mweusi ambaye unafanya sauti yangu unaibamba hapo ulipo. Tukiwa kwenye www.com pamoja na mwanangu wa faida sana Mchina, kunitazama bamba tu bamba. Nyuma ya kamera kama jinsi nilivyokuambia, tuko chini ya udhamini ya Black A Mamba Ngeza Juu. Sina mengi, wacha nikuambie chao.